نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لأمته وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalun. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe elimu yenye manufaa na utupe riziki za halali na utupe dua za kukubalika. Kama tulivyokubaliana na tulivyojitolea kufanya durusul ilmiya katika msikiti huu Masjid al-Jami', Masjid Sheikh Yusuf Allahu yarhamu wa kathara amithaluhu fi dunya wal akhirah. Mungu akithiri watu kama yeye katika dunia yetu ya leo na kesho akhira inshallah. Tuna kiu kama binadamu cha kutafuta ilmu na kusoma ilmu. Kwa hivyo tunaendeleza durusu zetu tulizokubali hapa, ikiwa leo ni hadithu thani katika kitabu Sharh 40 Nawawi cha Sheikh Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah. Ni mrorongo wa hadithi 40. Tukizimaliza tutatafuta kitabu kingine ambacho ni kikubwa au kimesogea mbele zaidi ili kuendesha uwe msururu au mrorongo huyo wa ilmu inshallah. Hadithi hii ya pili inaitwa Madarul Islam, kwamba ni mzunguko, ndio hadithi ambayo ni mzunguko wa ilmu ya dini au ilmu au Uislamu. Kwa hivyo ni hadithi nategemea, sidhani kijana wangu ambaye ananisaidia kusoma hapa kama tutaweza, lakini sitaraji kwamba inaweza kuwa ni darasa moja, huenda itakuwa ni darasa mbili aidha tatu. Tutajitahidi ziwe darasa mbili kwa sababu ndio maana tumejitahidi kuja mapema hata kwenye kisomo cha swala kusoma kisomo kifupi ili tuweze kuganyia muda kidogo. Tuko na muda takriban wa saa 1:30. Tutajitahidi tuutumie vizuri inshallah, au saa moja nadhani, muda wa saa moja tutajitahidi tuutumie vizuri. Ni hadithi muhimu sana. Nitaomba wale ambao si wanafunzi wa ilmu, hawana vitabu vya kufuata, angalau wangejitahidi kuja na karatasi au na kae na kalamu kuandika. Kuweza kuitoa darsa moja inawezekana, lakini tukifata sharh za Sheikh Al-Uthaymeen nadhani zitakuwa na faida zaidi. Darasa yetu kidogo nitaomba maamuma muwe wastahamilivu. Sometime tutaweza kuongelea masala ambazo ziko mbali na fahamu za mtu wa kawaida, kwa sababu darasa yetu zaidi inanenga ni halaka ilmia, ni darasa ya kielimu, sio muhadhara, sio mawaidha, ni durusul ilmia.
Kwa hivyo tunaingia kwenye tafasilu ilmiya daqiqa, tunaingia katika vipengele vya kielimu vidogo vidogo ambavyo huenda hawa wanafunzi mnaona hapa mbele yetu ndo wanavihitaji zaidi ili kuvifikisha kesho na wao msikitini au katika wale waliokuwa nyuma yao. Kwa hivyo maamuma, nadhani mtafaidika sana, lakini msihisi kwamba mbona shekhe katoka nje sana, mbona anaenda kwenye mambo mengine hahusiani na hadithi. Ikiwa Sheikh Al-Uthaymeen ameyaweka hapa, maana yake ni kwamba ni ya wanafunzi. Na alivyokuwa akifundisha hichi kitabu Sheikh Uthaymeen hakuwa anafundisha umum watu baki, alikuwa anafundisha ni wanafunzi katika masajidi za Qasim, lakini pia maamuma wakifuata. Kwa hivyo mjitahidi inshallah kuwa makini sana maamuma. Ni durusu ambazo huenda ningekuwa na muda ningezitoa darasani kwenye mahadi ilmia, lakini kwa kuwa huyo muda sina, nazitoa hapa msikitini. Kwa hivyo na nyinyi mtapata fursa inshallah ya kuzifuata. Taomba Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku ikhlas kama tulivyosoma hadithi ya kwanza, na turuzuku kujitahidi kutabik, kutia katika matendo yale ambayo tunayasoma. Kwa hivyo tutakuwa na utaratibu wa kwamba kijana wetu anatusomea, mimi nasherehesha, na tunaendelea huenda kuingiza baadhi ya maalumati ilmia kidogo yako nje ya darsa, sababu darsa kama hizi sio kwamba niko nasoma kitabu, mimi nasoma kabla sijaja hapa, na ndiyo maana katika tujitahidi wasomi wa dini, Allah tuwezeshe na misukosuko ya dunia ituruhusu. Elimu ya dini huwa ni kama sukari iliyoko ndani ya kikombe cha chai. Ukitia hata vijiko vinne kama hujakoroga, waweza kumpa mtu akwambia, kaka, huyu uji, hii chai haina sukari, lakini akwambia koroga kidogo tu, kichanganya kidogo, nasikia sukari. Kwa hivyo na hii elimu inapatikana kwa kuitoa. Naweza nikasema ya kwamba ninapoandaa darsa moja, mimi nasoma zaidi mnavyosoma nyinyi. Huenda natumia masaa matatu, manne, matano au siku mbili tatu kwa kutayarisha hadithi moja. Lakini kwa kuwa tunaishi katika jamii sio jua umuhimu wa ilmu, sio jua umuhimu wa wanazuoni, sisi twajua tu mabaya ya yale ambayo tunayaona na macho yetu. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie hizi durusu ziendelee kwangu na kwa mashehe wengine. Ndio mustakbali wa umma, ndio njia pekee ya kunusuru umma wetu. Tafadhali Sheikh Hussein.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, wa bihi nasta'in. إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم.
Naam. Hii hadithi ni hadithun adhim kama walivyosema wanazuoni, huwa hadithu madarul Islam. Wanasema ni hadithi ambayo inazungukia Uislamu wote, unazungukia kama vile duara. Uislamu, Muislamu na Uislamu hautoishi katika dini ila utazungumzia hadithi hii au utazungukia kwenye hadithi hii. Hii ni hadithi nitaisherehesha kwa maana ya tarjama kidogo. Hii itakuwa zaidi ni faida ya maamuma, lakini kisha tutaingia kwenye sharhi ya hadith ya Sheikh Uthaymeen ambaye itazungumzia tafsili moja moja. Kwa hivyo katika kuisherehesha mimi sitoweka details nyingi. Hadithi tu nasema an Umar aidan, na kutoka kwa Umar ibn Khattab, Hafsa Abi Hafs Umar ibn Khattab ambayo tumemzungumzia kwenye hadithi ya kwanza. Ndio maana pamekuja neno aidan pia, yani kwamba hadithi hii pia imepokelewa na nani? Na Umar ibn Khattab. Qal bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, sema siku moja, siku fulani, yani sio siku maalum, kwa maana ni kisa kilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na sahabazi hapa msikitini, katokea mtu kaingia msikitini. Umar bin Khattab anasema ilitokea siku moja mojawepo, dhata yaumin, yaumin imekuwa nakira, yani sio siku maalum. Ittala alaina, kidogo tukamwona mtu anachomozea, anaingia msikitini tu, rajulu shadid bayadu thiyab, ana nguo nyeupe sana zinang'aa, anang'aa kabisa, anaonekana ni mtu si msafiri, ni mtu kajiandaa kuja msikitini. Shadid sawadu sha'r, ana nywele nyeusi ziko sawa, zimejipanga, kwamba si mtu mfano, kwa sababu mtu anapokuwa anatoka safarini ni wa mbali. Mtajua kwa nini tunazungumzia mambo haya, si wa mbali si wa nini, kwamba ni mtu alikuwa hajuani na mtu yoyote msikitini na hakuna yoyote anayemtambua. Kwa hivyo sio mwenyeji hapa karibu, lakini maajabu yake ni kwamba hana alama yoyote ya safari. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana anasema, Umar bin Khattab anasema la ya'rifu minna ahad, la yula alayhi athar safar wala ya'rifu minna ahad, hana athari yoyote ya safari, wala ya'rifu minna ahad, hakuna mtu anayemjua, hatta jarasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaenda akakaa karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kakaa tofauti na watu wengine wanavyokaa, au kakaa tofauti na waliokutwa msikitini. Huenda watu wamekaa kitako kama hivi, lakini yeye alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi. Kwa maana sometime kuna baadhi ya durusu zinahitaji durusu, mfano unanisikia, unaweza kunifuata, hebu elekeza rukubataihi ila rukubataihi, asnada rukubataihi, muonyeshe maamuma alivyokaa. Huyu bwana alikuja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akakuja akapiga magoti mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasogeza magoti yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wawadaa kaffaihi ala fakhdhaihi, kisha pia wadaa kaffaihi ala fakhdhaihi, na akaweka mikono yake kwenye mapaja yake hapo, kwamba amekaa kiadabu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio sisi tukisha kuwa na virisi za jamii, mtu anakaa msikitini, sasa shekhi, hayo mambo mbona hayo tumezoea hayo maswali hayo, vitu gani hivyo? La, alikuja fawadaa kaffaihi ala fakhdhaihi, akaweka vitanga vyake kwenye mikono ya kwenye mapaja yake, waqala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Kwanza lakini kaleta kitanga kidogo, akasema ya Muhammad, jambo ambalo halizoeleke Madina. Madina Mtume Muhammad hawamuite Muhammad, wanamuita Nabiyullah, Rasulullah. Lakini yeye pamoja na adabu zake na alivyokaa na alivyojituliza, kaleta kisanga pia, akasema ya Muhammad. Watu wakashtuka, nani anasubutu kumuita Muhammad? Tulizoea kwamba watu wakija kuongelea fujo za kamati wanasema we Yusufu, we Yusufu, we Sheikh Yusufu, we haitwe Sheikh Yusuf, we Asmani wewe. Mtakitaka kuvulia adabu hakuitwe Sheikh fulani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake mtu akimvulia adabu ndo anamuita we Muhammad. Ilikuwa ni lugha za kina Abu Sufyan, kina Abu Jahl au watu ambao hawatambue heshima ya Mtume Muhammad. Hakuna mtu anaitwa mwanamke anayethubutu kumwambia mmewe we Shabani, wewe we Muhammad, la, ni papa fulani na mama fulani.
Hata we mwanaume huwezi kumuita mke wako mwatu, we Aisha, hapana, ni mama fulani, ni bi fulani, tia kitu cha heshima kidogo. Lakini yeye akisema ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil islam, mashi alhali, watu wakasikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, alislam an tashhad an la ilaha illa Allah, kwamba Uislamu ni kutoa shahada kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, wa tuqima salat, na kusimamisha swala. Kuna wabishi vijana wa falsafa, katika vitu vinifanya mimi sikuwa napenda kulia tu lugha, vijana wa kugeuza lugha katika utani, mambo ya dini katika utani. Anasema Mtume alisema antuqima salat, na msimamishe swala. Basi mimi si swali bwana, Mtume akatuambia tusimamishe swala. La kusimamisha swala ni kuiuisha, kuipa uhai, na swala ni dua, na dua lakini ambayo ina tabia zake, tutakuja kuiongelea kwenye sharh al-hadith. Watasumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani, watahujja albayt, na kuenda hija, in istata ilayhi sabila, ukiweza kwenda hija. Tutakuja kuyazungumzia hija. Hija hapa Burundi ni alama ya utajiri, lakini kawaida hija kidini ni kupata unachokiacha nyumbani na kinachokushindikiza safari na kurudi. Mtu akitaka kuandikisha jina lake, kadi zikiandikwa za harusi apewe wa kwanza, pakiwa jambo msikitini aulizwe yeye wa kwanza. Ameshakuwa na gari 2 3, gorofa 6 4 mjini, ndo anaenda kujenga jina sasa, niitwe haji mimi. Nakuja kutetea kabisa aitwe haji. Hata akirudi kuzaa nje, akirudi kufanya uhuni wake, ni mumwite haji. Hapana, hiyo sio hija. Watu hijjul bait in istata ilayhi sabila, kama una uwezo wa kwenda. Qala saddaqt, akafanya kisanga cha pili, akasema umepatia. Jambo ambalo alizoeleke msikitini si sana. Hata mimi bwana mdogo katika ilmu, aje mtu hapa aniulize kisha naambia Sheikh umepatia, kidogo wanafunzi watamvaa. Sasa wewe unakuja kumjaribu Sheikh wetu bwana, mbona una adabu vipi? Lakini kwa kuwa ni mtu hajulikane, kwanza inaonyesha adabu ya maswahaba, hawakumvamia. Alimwambia Mtume umepatia. Ah, vipi huyu? Anamuuliza, faajibna la, watu wakamshangaa. Yasaluhu wa yusaddiqu, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha anamsadikisha mwenyewe. Qala fa akhbirni anil iman, akamwambia nihusie kunako imani. Kia madaru lislam, Uislamu unazungukia pale. Kamuuliza nguzo za Uislamu kisha namuuliza nini kuhusu imani. Qal an tu'mina billahi wa malaikatihi, akampa zile nguzo za imani. Anasema imani ni kuamini Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini mtume. Kumbusheni Waislamu, hatujasherehesha hadithi, lakini mitume ni kuwakubali wote, pakiwemo Isa bin Maryam, Isa mtoto wa Maryam, pakiwemo Lut, Musa na wengineo, na Idrisa wa Ismail wal Yasa, mitume wote sisi hatubadili, la nufarriqu ahad min rusul, tofauti na madini mengine. Wanamchamba Mtume Muhammad kipenzi chetu, wanamchamba mitume wengine, sisi tunawakubali wote. Kisha watu'min bil khair bil qadar khairihi wa sharri, na waamini makadara kwamba mtu akiliwa na mamba baharini sio ya mzee fulani, mtu akipigwa na radi haikutumwa na nani, mtu akifa ghafla sio kwamba hakuna mkono wa binadamu. Hapana, qadar khairihi wa sharri, alivyozaliwa kwa makadara ya Allah. Mtu yaweza kufariki, niko natoa darsa hapa, qila inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pumzi katika na nikaondoka. Sio lazima kuwe kuna mkono wa binadamu, kuna makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairihi wa sharrihi. Kisha akasema qala saddaqt, karudi tena, mzee umepatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa amepatia, lakini mtakuja kujua huyu ni nani. Huyu ana haki ya kumwambia Mtume Muhammad kwamba umepatia au kupatia. Sio kila mtu, lakini binadamu mzuri ni mwenye anaenda slow slow, kidogo kidogo mpaka uone mwisho. Usiende na hamaki. Najua wengi hamtonielewa kwa sababu hii miaka nimepitia ujana jana, lazima upatie, lazima ukubalike, lakini lazima uende kidogo kidogo. Kisha akamwambia qala sadaqta, qala fa akhbirni anil ihsan. Ihsani ni kitu gani? Wema katika dini ni nini? Ndio madaru islam inaendelea. Akamwambia alislam an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tara fa innahu yaraka, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama kwamba wamuona, kama humuone amini kwamba basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakuona. Qala fa akhbirni an saa, akamwambia niambie kuhusu kiyama, vipi habari za kiyama zikoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qala man mas'ulu anha bi'ala min as-sa'il, Mal mas'ulu anhu bi'alam anha bi'alam min as-sa'il, akasema anayeulizwa hajue kuliko anayeuliza. Pia maswahaba wakachanganyikiwa kidogo. Mtume alimwambia jamaa, mimi anayeulizwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sijui habari za kiyama kuliko muulizaji. Lakini watu wamekaa kimya, jamaa amekaa kiadabu na mtume wanaongea, wengine wanasikiliza. Kwa hivyo akamwambia qala fa akhbirni an amaratiha, akakwepa swali, hakutaka julikani. Akamwambia basi siwe shida Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna lawama, kama hujue kuliko mimi basi niambie kuhusu alama, hilo unalijua. Huwezi ukawa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala haujui alama za kiyama. Waweza kuwa haujui kiyama ni lini, habari zake zote, lakini alama zake za kiyama. Qala sallallahu alaihi wasallam. Hapo sasa mtume na yeye akasema, mtume ndio unatumika hapa. Inatupa adabu vijana, tusijisifu sana kujibu kila swali. Kuna baadhi ya maswali kama hatujibu, wanazoni wanasema kwamba qaulu rajulu la a'lamu fima la ya'lamu nisfu al-ilm, kusema kwamba sijui katika kitu sichokijua ni nusu ya elimu. Kujua kwamba hujue pia ni elimu. Tatizo ambalo linatukumba ni kwamba kila kijana anataka jibu maswali yote, ionekane ni alimu, ionekane anajua, inaonekana. Yahi, mnizoee kwenye hizi durusu zangu, si jambo la maajabu mara moja wala mara mbili kuniuliza neno nikwambia silijue, au fatwa nikwambia sijui, nikaenda kutafuta nikapata au nikakosa. Wama utitu min alilmi illa qalil, Mungu alitupa elimu kidogo sana. Anasema nani? Musa alayhi salatu wassalam, anaambiwa yeye amepewa elimu kidogo. Sasa itakuwaje mimi shekhe wenu kwamba kuna mambo sijui? Mtume akasema sijui. Mtume akasema antalda li amata rabbata. Kuna ili neno nipilifasiri kwa haraka, huenda mtu asielewe, lakini kwa sababu wanazuoni mtofautiana, atakuja kulijua maana yake kwenye tafsiri, kwamba atakapo antalda li amata rabbata, al-ama kijakazi atakapomzaa bosi wake, ndio lugha ya haraka, lakini tutakuja kuifasiri kwa kirefu. Wa antara alhufata alurrat, utakapoona watu ambao walikuwa wanatembea hawana viatu, hawana nguo, maskini wapovu kabisa, povu wa mwisho, maskini alala mafakari, ni mtu fakiri wa mwisho ulikuwa unamjua katika jamii, kijijini, kijiweni, riaa asha, wachunga mbuzi, wachunga ng'ombe, wachunga hawa kuja kuja, hawa tunaoitaga sometime watasigana barabarani kabisa, hana thamani yoyote. Yatatawaluna fil bunyan, ndo sasa wanashindishana Bujumbura kupandisha magorofa. Yapo hayapo? Allahu aalam. Kila mmoja ni shahidi kwa yale anayoyapita. Utakapoona watu ambao walikuwa ni maskini jana, mafakiri, watu madhalili, ndo wanashindishana kwenye magari ya fahari, manyumba ya fahari, mitaa ya kifahari, ujue kwamba hizo ni moja katika alama za kiyama. Thumma intalaqa falabithna maliyan, akaondoka na watu wakakaa kimya. Maliyan, wanazuoni wamesema ni muda wa siku 3 au 7 au zaidi, lakini ni muda mrefu. Hakuna mtu aliyethubutu kumuuliza Mtume Muhammad ule ni nani na kwa nini haujui na kwa nini ulijibu kadha. Aliondoka jamaa, falabistu maliyan, Mtume akakaa siku kadhaa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Mtume na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, ya Umar, atadri mani sa'il? Umar, ulijua ile siku ile jamaa alikuwa nani? Akamwambia hapana, mimi sikujua. Mtume Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, qult Allah wa rasuluhu a'lam, akasema Mwenyezi Mungu na mtume ndio anajua. Leo Muislamu aruhusiwe kusema Allah wa rasuluhu a'lam kwa sababu mtume hayupo tena. Unasema Allahu a'lam. Yule alisema Allah wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndio anajua, kwa kuwa mtume alikuwa hai. Sisi katika imani za ahlul hadith, ilmu sahih, aqida sahih, ni kwamba mtume hayupo na sisi kiwiliwili hatuwezi kusema kwamba mtume anajua. Alikuwa anajua pindi yupo, ameondoka. Kwa hivyo huwezi kusema, lakini yeye alikuwepo. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, akasema yule alikuwa ni malaika Jibril alayhi salatu wassalam, alikuja kuwafunza dini yenu. Kuna faida kwamba mtu anaweza kaja msikitini akauliza kwa ajili ya faida ya watu wengine, akauliza kwa ajili ya faida ya watu wengine. Nitaomba watu tunapokuwa msikitini inshallah tuzime simu zetu au tusitoe network. Tuweze kuwa tunaitika simu tukiwa tunatoa darsa, uwe ni shekhe au uwe ni maamuma au uwe ni msikilizaji. Ni moja ya adabu ya ilmu na kuheshimu elimu pia.
Na kuomba watu wawe makini na durusu. Hapa kuna adabu ya kwamba fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, Jibril alikuja kuwafunza dini yenu. Inajuzu mtu anaweza kuuliza swali sio kwa examen kumpa shekhe, lakini labda anajua kuna tatizo watu wengine hawajui, akauliza kwa faida ya watu wengine. Jambo lingine ni kwamba maswahaba hawakuwa watu wa haraka haraka kutaka kujua mambo na kuyaingilia na kuyapatia solution hapo hapo. Kwa hivyo alikuwa ni Jibril amekuja kuwafunza dini yenu. Lakini pia lazima uwe makini unapokuwa kwenye haia, maumbile fulani ya kuonyesha wewe ni mwanazuoni, uwe makini sana. Kuna kisa cha Abu Hanifa, huwa napenda kukipa wanafunzi sana, kiwafundishe uwe na adabu. Alikuja mtu mmoja mbele ya Abu Hanifa, mevimba kabisa, amejaa na kilemba kikubwa na kanzu na nini. Alipofika kauliza sual, kamuuliza Abu Hanifa, mata yuftur as-saim, mata yaftur as-saim, saa ngapi mtu aliofunga anafuturu? Mtu alikuja kwenye halaka, anaweza kuja mtu kama hapa akatubabaisha kabisa. Hata mimi niko shekhe natoa sasa, naanza kupaparika paparika hapa, naona kigogo, kwa sababu watu wanazuoni huwa wanaokopana au wanaheshimiana au na kuokopana okopana fulani. Kuna sometime mimi ninapoingia, mfano tabia yangu, ninapoingia msikitini mara nyingi nikuta mtu nikisikia khutbatul haja tu huwa nainama chini, sirudi kuinua uso, kwa sababu ukitoa khutbatul haja najua mustawa wako, najua unatoka wapi, makhariji alhurufu zako tu nikizisikia khutbatul haja ile kuanza khutba najua ukikutanisha uso atatetemeka, nainama chini mpaka khutba iishe, au natafuta kuona nakula ili nisimharibie khutba. Kuna wakati hatoweza, na sisi kuna wakati ukitoa ukiona kigogo hapo unajua hapa ni kujiweka sawa. Hadithi zingine zinaruka au mada unaibadili, sije ukapata aibu. Hii ni kawaida, binadamu ametupanga hivyo. Mimi unaniona shekhe wenu hapa, mara nyingi ninapoenda Warabuni nchi nyingi, mimi ni mtu kuna watu walikuwa wanasema shekhe umepotea kwenye, si kupotea kwenye elimu. Kuna siku moja mgari yangu sina kitabu, nyumbani kwangu sisome, nina durusu online zinatoka. Na ninapokwenda Warabuni kila nikisikia halaka ya elimu mimi ni wa kwanza kusoma. Nakaaga mbele kama nyinyi hapo, nakunja kabisa wala sitamki neno. Kwa hivyo ni vizuri kujua mstawa wako wa elimu. Unafikia kwenye wafuqa kullu dhi ilmin alim, juu ya mjuzi kuna mjuzi. Kwa hivyo jamaa alipoingia na kilemba chake kikubwa na nini, kaonekana balaa, shekhe mkubwa ameingia Abu Hanifa, famadda rijlai ihtiraman wa ta'dhiman. Abu Hanifa akakunja miguu yake, alikuwa amekaa hivi amejiachia, akakunja miguu mzee, akahisi labda siwe ni kigogo, akatoka huko Makhurasan, akatoka huko Madina Makka, nikaja kuteleza, imamu wa umma huyu. Sasa jamaa ilipofikia wakati wa maswali, kumbe ni housing, poshete tu, kwani housing jamaa. Kaja kauliza saa ngapi aliofunga na futuru saa ngapi? Kamwambia idha gharabat ash-shams. Kwa sababu sisi tofauti, sisi mimi Shia ninaizungumzia kwa kila hatua, tofauti ya Wasuni na Mashia, sisi jua likizama tunafuturu, na Mashia wanakuambia ila laili. Akili zao kwa kuwa zilikuwa toka zamani hazina akili. Nadhani hii lugha mlikuwa haijasikia siku nyingi, akili ambazo hazina akili. Mashia akili zao hawana akili, akili zao hazina akili. Wao wanafasiri Qur'ani kwa vichwa vyao, wanakuambia ila laili mpaka usiku ingie. Wao unajua usiku kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema jua idha aqbalat hahuna faqad aftara saim, jua likizama huku sisi tunafuturu. Lakini mashia akili zao kwa kuli zilikuwa hazina akili, huwa hakubali hivyo. Akasema jua likizama tunafuturu. Akasema idha lam taghrub, jua kama halikuzama, housing ukaanza kuonekana hapa sasa, poshete kabisa. Abu Hanifa akamwambia hana li Abi Hanifa an yamudda rijlaihi, an yabsut rijlaihi. Akasema jibu lake ni kwamba imefika muda Abu Hanifa nyooshe miguu yake. Mzee kajibana sana, nimeteseka hapa, nimekunja miguu kwa ajili yako muda mrefu sana, nilikuwa najua bonge la alim, kumbe hamna kitu, housing. Akasema jibu lako ni kwamba imefikia wakati Abu Hanifa na yeye ajinafasi kidogo, anyooshe miguu. Hapa hamna kitu, mimi ndio shehe, mimi ndio shehe hapa, hamna shehe hapa. Wewe jua kama alikuzama huwa alqiyama, hakuna chaftari ya akhi. Hii ndio istinbatu alilmiya. Nasema kama jua halikuzama hakuna cha kufuturu. Kila mtu anatafutana na nafsi yake, kila mtu anatafutana na hali yake.
Kwa hivyo akasema, akajua kwamba hakuna alimu anaweza kuuliza hili swali. Kuna maswali mengine alimu hawezi kuuliza. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na adabu kwenye talabatul ilm, usiwe mwingi wa kusema sana mbele ya ustadhi. Hii ndio faida ya hadithi kwa tarjama. Nimesema hii hadithi inaifasiri kwa maana mbili, kitarjama na kiilmu. Kwa hivyo kiilmu inshallah, Sheikh endelea.
الشرح. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: قوله بينما نحن جلوس، بينما هي بين ولكن زيدت ما فيها، والأصل بين نحن فما زيدت للتوكيد.
Naam, hii ni maswali ya kilugha, hatutayasubiria kidogo sana. Asili ya hii lugha bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni baina nahnu, lakini hudhifat, ikaongezwa zidat ma fiha, wal asl bainama nahnu fima, yani zaidi litaukid. Hii ma ilikuja bainama, yani kama kutaukidi wakati tulipokuwa, lakini asli ya lugha bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Julusan
وجلوس مبتدأ وخبره عند رسول الله صلى الله عليه وسلم.
yani kwamba mubtada katika lugha ya Kiarabu ni neno linalotangulia habari inayokuja. Kwa hivyo julus ilikuwa ni kama mubtada na habari yake tulipokuwa tumekaa kwa Mtume. Sio kwamba mmekaa moja kwa moja, lakini kama hivi tulivyokaa tukifuata darasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وذات يوم، ذات هنا تفيد النكرة، أي في يوم من الأيام، في يوم من الأيام.
Ili tumeliongelea kwamba siku moja katika masiku, kwa kuwa haikuwa precise, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Umar, Umar alisema falabistu maliyan, nikakaa muda. Kisha wakakutana, qala ya Umar atadri man sa'il, ni kusema ni siku maalum, haikutajwa ni Ijumaa, ni Jumapili, ilikuwa ni al-asr au maghrib au al-isha. Naam.
وتستعمل في اللغة على وجوه متعددة، فتارة تكون بمعنى صاحبة، مثل ذات النطاقين، أي صاحبة النطاقين. وتارة تكون اسما موصولا كما في لغة الطيب، وهم قوم من العرب يستعملون ذات بمعنى التي، كما قال ابن مالك رحمه الله: وكالتي أيضا لديهم ذات، فمثلا يقول:
Lahim dhatun.
وكالتي أيضا لديهم ذات، فمثلا يقول: بعت عليك بيتي ذات اشتريت، أي التي اشتريت.
Naam.
وتارة تكون بمعنى النكرة.
Simama kidogo. Hapa tunaingia kwenye maswali ya lugha. Sheikh anaongelea kama nilivyowaambia, hii kitabu Sharh 40 Nawawi hakikuwa ni darsa inatolewa watu msikitini, sio mauidha, ilikuwa ni durusul ilmiya. Kwa hivyo tunapoingia kwenye durusul ilmiya tunazungumzia lugha, tunazungumzia tafsiri, tunazungumzia tauhidi, tunazungumzia hadithi. Kila kitu kikija kinakwenda. Anazungumzia dhata yaumin kwa lugha ndogo ina maana mbili. Inaweza kuwa ni sahibi, inazungumzia kitu maalum cha mtu, au inazungumzia takunu mausulan. Mausulan yani unajua kama hatuingie kwenye lugha sasa tuanze mwanzo. Ismu mausul, ismu mausula ni kwamba kuna qaum inaitwa qaumu tay, ni Warabu. Unachoona sisi tunaona Kiarabu ni kimoja, lakini watu wa Kasim, watu wa Madina, watu wa Makka, watu wa Yemen, watu wa Misri, watu wa nini, kila watu wana direct. Ni kama vile tunaweza kusema Kiswahili, tuna Kiswahili chetu cha Kongo, cha Uganda, cha Tanzania, cha Zanzibari, cha Pwani. Kiswahili chetu sio kimoja. Anaweza kuzungumza lugha kwa njia yake, lakini mnaelewana, unajua anachokisema, lakini anaweza kuzungumzia kwa lugha nyingine. Anasema dhata yaumin, hii ni ismu mausul, kwa maana anasema ni mfano kama wa qaum, ni qaumu min al-arab yastamiluna dhat bimaana allati. Hii nini dhata yaumi? Ni kama vile kusema yauma allati, siku fulani ambayo iko precise. Kwa hivyo Waarabu, kuna baadhi ya Waarabu wanasema yauma allati wa dhata yaumin, ni maana moja, lakini yote inamaanisha kwamba inarudi kwa siku ambayo haiko precise, haijulikani. Anasema kama qala bin Malik anasema wakallati aidan ladaihim dhatun, yani kama yule ambaye pia wana dhati, kwa maana ladaihim dhatun ay allati, ladaihim allati. Hii dhati iliyokuja hapa kalati Ladaihim allati, lakini alisema dhat, yani kama yule ambaye na kile kitu. Famathal yaqul bi'tu alayka baiti dhat, yani nimeuzisha nyumba yako dhat. Baadhi ya Waarabu wanasema dhat badala ya kusema allati. Tunakwenda vizuri, lakini yote ni maana moja. Dhat allati ishtaraitu, anaweza kusema nimekuuzia ile nyumba ambayo mimi nimeinunua. Kwa hivyo kwa lugha ya Kiarabu anaweza kusema bi'tu baita dhat au allati, bimaana moja, ay allati ishtaraitu. Wa taratan takunu bimaana nakira ad-dal ala al-umum, inaweza kuwa ni neno la nakira ambalo linamaanisha kitu ambacho ni en general. Mtu anataka kusema kitu kwa jumla, anatumia dhat ambayo ni nakira ambayo itakuja kufidu al-umum. Naam.
اطلع علينا رجل، الرجل هنا مبهم وهو
La, sikumaliza, kuna neno sikumaliza. Kama fi jumlati alhadith dhata yawmin, wa hadha aghlabu ma tustamal. Katika lugha ya Kiarabu kwenye hadithi wanatumia dhata yawmin, aghlabu ma tustakdam. Waarabu wengi wanatumia dhata yawmin badala ya kutia yaumin lati, yani ni kwamba kilugha walitumia allati dhat. Ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema, nani Umar bin Khattab angesema inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma allati jaa, yani siku ambayo alikuja Jibril. Lakini hakutumia hivyo, anasema dhata yaumin ili tufidu al-umum, siku maalumu. Angezungumzia dhata allati fi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma allati ittala alaina, yote ingekuwa sahihi. Naam, ittala alaina.
اطلع علينا رجل، الرجل هنا مبهم وهو رجل في شكله، لكن حقيقته أنه ملك.
Naam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar bin Khattab alisema dhata yaumin ittala alaina rajul. Huyu rajul ni mubham, hajulikani, lakini ni mtu aliyokuja katika picha ya binadamu, lakini uhakika wake alikuwa nini? Malaika, na ndio maana hakujulikana kwa watu.
شديد بياض الثياب أي عليه ثياب.
Alikuwa na nguo nyeupe, hilo tumelizungumzia. Hii sherhi ya hapa tututulia, kwa sababu hata Sheikh Uthaymeen pia alianza kufasiri hadithi hii kama tarjama, kama maana ya hadithi, kisha akaingia kwenye tafsiri ya kielimu baadaye. Naam,
شديد سواد الشعر أي
alikuwa na nywele nyeusi tumezungumzia.
لا يرى عليه أثر السفر لأن ثيابه بيضاء وشعره أسود.
Alikuwa na nguo nyeupe, kwa hivyo hapakuonekana dalili yoyote kwamba nguo yake imepata vumbi wala tope wala uchafu. Naam.
ولهذا قال لا يرى عليه أثر السفر، لأن المسافر في ذلك الوقت يرى عليه أثر السفر فيكون أشعث الرأس مغبرا ثيابه غير ثياب الحضر، لكن هذا لا يرى عليه أثر السفر.
Naam, anasema hadithi inasema la yura alayhi safar, nani la yura alayhi athar safar, alikuwa hana dalili. Asili ya msafiri, kama mtu amekuja hapa msikitini, sote hatumjui, lazima atakuwa ametokea sehemu ya mbali, lakini hana alama ya safari. Yaweza kuwa nguo yake ni safi, lakini nywele, unajua mtu akiwa kwenye safari hatembei na kitana, kwamba sha'ruhu mu'abthar, yani fihi hazikupangiliwa, sio kwamba ash'ath akhbar, ni kwamba nywele zake hazikupangwa vizuri, hazikutanwa, hakupita saluni, inaonyesha kwamba hakujipanga. Thiyabuhu ghair thiyab al-hadar, na nguo zake ingeonekana sio kama mtu anatoka hapa barabara ya 12 15. Angekuwa ni mtu wa barabara ya kwanza tunamjua, 25 tunamjua, lakini mtu akitoka mbali, na kile kipindi hakuna teksi, hakuna gari, kwamba mtu amekuja mklimatizeli, la, kama umetoka Kibenga utakuja ya mguu kufika hapa, au utakuja na punda, yote ni yale yale tu, vumbi utaipata. Lakini yeye alikuwa hana dalili. Naam,
ولا يعرفه منا أحد، أي وليس من أهل المدينة المعروفين، وهو غريب.
na alikuwa sio katika watu wa Madina. Unajua Madina tunayosema leo ni mji mkubwa, lakini zamani ilikuwa ni kijimji kidogo. Kwa hivyo alikuwa hajulikani, hakuna mtu anamjua. Alikuwa ni gharibun, gharibu fil mujtama, sio gharibun katika maana ya hadithi. Bada alislamu gharibun fasayaudu ghariban fatuba lilghuraba. Sio kwamba anamaanisha hivyo, ni gharibu ya lugha, kwamba alikuwa hajulikani katika jamii.
حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم ولم يقم عنده ليفيد الغاية، أي أن جلوسه كان ملاصقا للنبي صلى الله عليه وسلم، ولهذا قال أسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه، أي كفي هذا الرجل على فخذيه، أي فخذي هذا الرجل، وليس على فخذي النبي صلى الله عليه وسلم.
Hasbuk, hasbuk, hasbuk. Hili tumelizungumzia kwenye hadithi, imekuja hata jalasa ila, sio inda, kwa sababu katika lugha ukisema kwa ni kwamba angemkalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal alikaa ila. Tulionyesha mfano kwa wale ambao mlikuwa mmechelewa namna alivyokaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyokaa. Hapa kuna tanbihi muhimu sana kwa talabatul ilm. Nimeshasikia baadhi ya hutuba mara nyingi na baadhi ya vijana ambao wakitoa darsa wakisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akakaa kwa Jibril alayhi salatu wassalam alikuja akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mikono yake juu ya mikono ya juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kweli, ni kwamba alikusanya magoti yake hivi na ya magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wadaa kaffaihi ala fakhdhai, ay fakhdhai rajul, aliweka kwenye mapaja yake yeye, sio ya Mtume, kwa sababu Mtume sio mtu wa kugusagusa unavyotaka. Hakutaka kuacha athari, kila mtu akija na bangi zake huko na ulevi wake aje akae kwa Mtume tu abandike mikono. Labda mtu ana najisi zake ametoka huko kuoga janaba na kuja tu kumnajisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na adabu zake na heshima zake, alikuwa na wakara katika jamii. Kwa hivyo mikono aliiweka kwake. Hii ni tanbihi kwa wanafunzi, kwa makhatibu, kwamba sometimes nasikia akaja akaweka mapaji yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeshasikia mara nyingi, wajaat safaratun faalqa wajat sayaratun faalqa wa'alatu faadla dalwa, sema pakaja msafara na gari wakaingiza ndoo. Wakati wa Yusuf alayhi salatu wasallam hapakuwa gari. Hii sayara maana yake msafara. Waarabu walipoona gari ni kitu kinakwenda kwenye msafara kinapeleka watu, wakaita sayara, lakini sayara ni msafara wa watu zaidi ya wawili watatu, kwa sababu ndio jamaa inaanza katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo tuwe tunajitahidi kujua hizi istilahat. Nimeona kuna hata kitabu kabisa, nimeona jamaa aliwahi kufasiri kitabu cha, ndio maana tuko hapa kwenye elimu tumesema hatutoepuka mivutano na mikusanyiko na matatizo na vurugu za kielimu kama ni moja ya sehemu ya bunai amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalik min azmi al umur. Lazima ukikataza mabaya, ukiamrisha mema, kuna misukosuko itakukuta. Kwenye dawa kuna changamoto, labda zitukute, kuna baadhi ya mambo tunaweza kuyakosoa. Na wewe kuona kitabu thumma yamshi ila al-Muzdalifa wa alayhi sakina, jamaa kwa kuwa sakina akaita sikini, na kitabu kipo cha Kirundi, lakini nimemtafuta aliye kifasiri nikamwambia badili, na nimeshasikia mawaidha hivyo. Watu wanapokwenda Muzdalifa, yeye kwa kuwa hajafika Muzdalifa, hajui hija, hajui nini, alipofasiri kwamba watu wanapokwenda Muzdalifa, ukitoka Muzdalifa unaenda wapi? Kuchinja. Alipoona sikin sakina akaifananisha na sikini, akasema watu wanaenda Muzdalifa wakiwa na visu vyao, bakaji Muzdalifa bafise imbugita zabo, niko vyanditse. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa alayhi sakina, ai wakiwa kwenye utulivu. Ndio maana tunakataza watu wanapokuwa katika haji kusukumana. Subhanallah, alhaji amana wa salama, sio qital. Kuna watu majuhala, anasukuma mama, anasukuma zile misukumano, mnasikia watu wanakufa, inasababishwa na watu watatu wanne. Anasukumana sijui aende kubusu, sijui anasukumana aende kumpiga shaitani, anakuja na kilo la jiwe la kilo 5 tena mrushia ibilisi. Ibilisi haiko pale mzee, Ibilisi hakuwa pale, ni alama tu. Kwa hivyo tunapokuwa tunagusia baadhi ya mambo, msihisi tuna mtu tunamtumia message. Kama kuna kijana wewe kutoa darsa, labda niko msikitini na sijisi shekha amekuja kunikosoa. Ndio maana tumeamua kurudi msikitini, ni kuja kuweka baadhi ya mambo ambayo watu wanakosea, na sisi tukipata kutukosoa pia tuko tayari. Naam.
وهذا من شدة الاحترام.
Kwa hivyo alikuwa anamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikaa akaweka mikono yake kwenye mapaja yake,
وقال يا محمد، ولم يقل يا رسول الله، ليوهم أنه أعرابي، لأن الأعراب ينادون النبي صلى الله عليه وسلم باسمه العلم، وأما أهل الحضر فينادونه بوصف النبوة أو الرسالة عليه الصلاة والسلام.
Alayhi salatu wassalam. Hili tulikuwa tumelizungumzia pia, tuko kwenye mfumo wa shekhe. Alianza kufasiri kama tarjama kwa haraka, kisha akaingia kwenye vipengele vya kielimu. Alisema ya Muhammad kwa sababu Jibrili alitaka awapoteze lengo watu walioko msikitini, wasimtilie manani sana.
Wangesema ya Rasulullah, ya Muhammad, watu wangehisi huyu ni mtu anamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangeanza kudadisi, kutaka kujua huyu ni nani. Alisema ya Muhammad ili watu wahisi kwamba ni Arabiyu, ni bedui. Mabedui hawajui. Pale pakija mtu, mfano akija hapa Sheikh Uthman, akija mtu amejitokea zake Muyinga, hanijua, akwambia we sasa ewe mtama none bimeze gute, hanijui. Lakini watu wa hapa wanajua huyu ni nani tunaongea. Na yeye alitumia hiyo lugha, kapoteza watu kifahamu, kwa sababu Arabiyu, watu mabedui hawana ustaarabu kama watu wa mjini na kujua heshima za watu. Wao walikuwa wakija kwa Muhammad, ya Muhammad. Watu wa Madina walikuwa wakijua kwamba akisikia mtu msikitini anasema we Muhammad, wanajua huyu sio hapa. Hakuna mtu ana adabu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza kumwambia we Muhammad. Na yeye nani, Jibril alayhi salatu wassalam alitaka watie kwenye huyo muonekano kwamba huyu ni bedui, tusijishughulishe naye, hajua anavyouliza, anasema sema tu ovyo. Kwa hivyo na ndio maana falabistu maliyan, alikaa muda mrefu, hakuna mtu alijitilia maanani kumuuliza. Inatupa adabu jameni katika maisha binadamu kujiweka chini, usijiinue mpaka watu wakujue. Kama una heshima, kama una izza, watu watakujua. Kuna baadhi ya watu, mfano akipata mali, akipata cheo, anabadili na vazi ili watu wamwamini, kwa sababu tabia ya Kirundi na Kiafrika, ukienda sehemu hauna koti, haukuniga, haukupiga kostime, heshima ni ndogo. Haya mimi huwa nakumbana nayo mara nyingi, na watu wanaenda chukulia poa kanzu, kofia nini, baadaye ndio wanakuja kujua huyu ndio Othman eh, ndio sinena bamenye mtambo ubu wamenye ndio kisi watu tunaishi mwa hii nchi, lakini usipate heshima, wanakwenda napambana nao sana, wamenye gute none. Yaani watu wengi, hii ni moja katika maisha ambayo inayaishi. Kuna watu wanajua Hakizimana Uthmani lakini hawajue ni mtu wa haya gani. Watajua ni mtu atakuja na makoti makubwa na kostime ameulamba yuko hapa. Mnajua hii mikasa mikasa ya watu wakitaka kuonekana. Ukijiinua sana watu wanakushusha chini. Bakia ulivyo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama amekupa heshima utaheshimika tu. Kwa hivyo Jibril hakutaka kujiinua, aje msikitini watu wote wamjue kuwa ni Jibril. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salam. Naam. Kwa hivyo yeye hakujiinua, alijifanya kama ni bedui na watu wakumtilia manani, kumbe Jibril. Wewe jiulize, watu wangejua ni Jibril Kisanga mjini na mtume angemsahau, wote wangeelekea kwa Jibril, lakini alikuja kama mtu baki akajitokea. Naam. Akhbirni anil Islam,
أخبرني عن الإسلام، أي ما هو الإسلام؟ أخبرني عن.
naambie Uislamu ni kitu gani? Hapa tunakuja kwenye nukta muhimu. Wale watu ambao wamejikalia tu ni kuwangawanga, kwenda mwachawi, swala za maajabu, saumu akitaka anafunga, akitaka hafunge, anafanya mambo yake, anakuambia mimi ni mtoto wa haji fulani, sisi ni wazawa, sisi sijui ni kabila fulani, sisi ndio tuleta Uislamu Burundi, sisi ndio tulizaliwa kwanza. Kaka Mtume alimuuliza akhbirni anil Islam, naambie Uislamu. Sikieni majibu aliyomjibu.
فقال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Akamwambia Uislamu ni kukiri moyoni na kushuhudia kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja wake.
تشهد أن أي تقر وتعترف بلسانك وقلبك، فلا يكفي اللسان، بل لا بد من اللسان والقلب. قال الله عز وجل: إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Hapa kuna muhimu sana. Anasema antashhad an tuqirra, aluislamu ni kukubali moyoni na kutamka kwa mdomo, wa tathbit bil amal. Uislamu sio kukaa tu rongorongo, mimi nishatoa shahada nimemaliza. Ni kukiri moyoni na kutamka kwa mdomo na kuonyesha kwa matendo. Ndio maana illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Mwenyezi Mungu anasema kinyume na wale waliokubali kwa haki na huku wakijua. Anakuja masala, mtu akitoa shahada tukajua kwamba alikuwa amepiga mirungi au bangi, Uislamu wake ukubaliwe. Kilevi kikiisha anatoa shahada upya. Nukta muhimu sana. Mtu akitoa shahada tukajua kwamba alikuwa amepiga mafailo yake huko, kaja msikitini katoa shahada, bangi, pombe, hatukujua katoa shahada. Tukigundua kwamba alitoa shahada huku ni mlevi, inabidi atoe shahada nyingine. Shahidi nini? Illa man shahida bilhaq wa hum ya'lamun. Naam.
وإعراب لا إله إلا الله، لا إله إلا الله هذه جملة اسمية منفية أعم النفي، واسمها إله، وخبرها محذوف والتقدير حق، وقوله إلا أداة حصر،
Yes. Ungesimama hapa kidogo kwa wanafunzi wa ilmu, nadhani mnajua asma kwa sababu mnajua asma ya jumla mufida au jumla manfia na mengineyo. Hii neno la katika lugha ya Kiarabu, moja ya silaha na garameri kubwa katika lugha ya Kiarabu na katika dini yetu ni neno la ilaha illa Allah. Lenyewe lina falsafa yake ya kilugha kwamba hii la allati nafi ljinsi, hii neno inakuja kukataza jinsi, yani kukataza kitu. Wa nafi ljinsi aamu min nafi. Ukisema nakataa kitu fulani, la ilaha, nakataa kwa maana hakuna Mungu, ina nguvu kuliko kusema la kimya tu, kwa sababu ukisema la umekataa tu, lakini unaweza kusema utakula ugali, la, na kusema utakula nikasema la. Naposema nimekataa kula ugali naweza kula maharage, lakini nikisema la ni kwamba nimekataa vyote. Naam. Kwa hivyo kuna takdir katika hii lugha kawaida, la ilaha illa Allah maana yake ismuhu la ilaha, yani ni kusema la ilaha wa khabaruhu mahdhufu wa taqdiruhu haqqun. Kuna neno limefutwa hapa kwa lugha ya Kiarabu, na ukisoma Qur'an utaona kwamba kuna takdirati nyingi, kuna mahdhufati nyingi. Mfano ukisoma kama ukisoma surati Yusuf mara nyingi utakuta kwamba aya inakuja inakutoa huki na kupeleka fasi nyingine, hapa katikati kuna takdiri ya kisa kingine. Hii ni ijazi al-Qur'an. Ijazi al-Qur'an. Kusoma surati Yusuf mfano ina mahdhufati nyingi sana. Utakuta kwamba habari inakuja hapo hapo inaruka, lakini hapa katikati kuna kisa. Lakini aya ikianza na ile ya mwanzo unasikia kuna histori na unajiambia mwenyewe kwamba hapa kuna kisa kimepitika, lakini hakikutajwa. Inaweza kuwa ni takdir ya habari nyingi. Kwa hivyo hapa kuna takdir la ilaha bihaqi illa Allah, na illa ni adatu hasr, wal ism alkarimu lafdhu aljalala badal min khabar la المحذوف وليس خبرها، لأن لا النافية للجنس لا تعمل إلا في النكرات، يعني لا للجنس نافية للجنس kwa طلبة العلم halitumiki isipokuwa kwa kitu ambacho nakira, ambacho hakijulikani. La ilaha haqqun, la ilaha haqqun, ali hazipo. Waungu wapo wengi. Bikira Maria ni Mungu, Yesu ni Mungu, ng'ombe India ni Mungu, kule mabuza wana sanamu zao ni waungu, msalaba ni Mungu wa watu, lakini alokataliwa hapa alhaq, la ilaha haqqun, yani Mungu wa ukweli ndio aliyokatazwa. Ama kuwa waungu wapo, vipi tutawakataa? Na wapo tunawaona. Naam.
أي لا إله حق إلا الله عز وجل. وهنا آلهة لكنها آلهة باطلة، ليست آلهة حقيقية، وليس لها من حق الألوهية شيء. ويدل لذلك قوله تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل.
Naam. Tafsiri ya hii neno la ilaha illa Allah katika lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Kiswahili, la maabudan bihaqqin illa Allah, lakini sio kwamba hakuna la maabud. Ndio maana tumesema kuna takdiri mahdhuf inaitwa bihaqqin. Usiamini kwamba hakuna waungu, waungu wapo na tunawaona, lakini si wa ukweli. Imani yetu ya Kiislamu tunasema la maabudan bihaqqin illa Allah mmoja, na Allah ni ismu jalala ambayo imekusanya majina yote ya Allah. Ndio maana hutosikia kwamba kuna jina majina, utasikia Abdullah, Abdurrahman, lakini yani neno la Allah hali sio ni neno limekusanya sifa na utukufu na kila kitu. Kwa hivyo la maabudan bihaqqin illa Allah, na dalili kwamba Allah anasema dhalika bi anna Allah huwa alhaq, Mwenyezi Mungu ndio ukweli, wa anna ma yad'una min duni huwa albatil. Watu wanaabudu waungu wengine, lakini maabudan bihaqqi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unaposema la maabudan bihaqqi, watu wanayekwenda man ata arrafan au kahinan fasalahu an shay fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kumwendea mchawi Ukamuuliza kunako jambo kalikubali, unakuwa umekufuru yale yaliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Mtu anayeenda kwa mchawi mpiga ramli akakubali maneno yake, kufuru la ilaha illa Allah. Kwa sababu la ilaha illa Allah maana yake la ma'budan bihaqqin illa Allah. Sasa wewe unapokuwa kuna mtu mwingine umemwabudu, hebu tuambie hawa watu ambao kidogo akiuma mtoto wake kitimba, ametibiwa hakupona, naenda kuombewa kanisani. Pako watu wengi siku hizo wanaenda kanisani jamani. Ule tayari amesha kufuru, ameenda kuomba Mungu ambayo sio haqin, la ma'budan bihaqqin ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, ay tashhadu anna Muhammadan rasulullah. Naam.
وأن محمدا رسول الله، أي تشهد أن محمدا رسول الله، ولم يقل إني رسول الله، مع أن السياق يقتضيه لأنه يخاطبه، لكن إظهاره باسمه العلمي أوكد وأشد تعظيما.
Naam. Sikia hapa kuna pointi muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ule jamaa alipomuuliza naambia kuhusu Uislamu, anamwambia watashhadu anna Muhammadan rasulullah. Muhammad ismu alalam, ismu en general ambayo watu wanamjua kwa hakusema na ukubali kwamba mimi ni mtume, hapana. Kwa sababu alikuwa anamuuliza kuhusu Uislamu, sio Uislamu wa Jibril. Anasema hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum. Hapa kuna istifada muhimu sana ya kielimu. Mtume hakusema mimi na useme kwamba mtume mimi mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alisema na ukubali kwamba Muhammad, yule Muhammad en general. Kwa sababu haya watayasema watakayekuja baada yako. Kwa hivyo angesema anni Muhammad Rasulillah, ingekuwa ni historia kuishia mimi na wewe, lakini alisema wa anna Muhammadan, ili Jibril alisikie na walioko wabisikie na watakayekuja wajue kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad bin Abdullah ambayo ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
وقوله محمدا هو محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي من ذرية إسماعيل، وليس من ذرية إسماعيل رسول سواه. وهو المعنى في قول الله تعالى عن إبراهيم وإسماعيل: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك.
Naam. Naam. Tayib, anasema Muhammadan, Muhammad huwa Muhammad bin Abdullah al-Hashim al-Qurashi. Hii nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tuijue. Kama tulivyosema, kuna watu tunapasha kuwajua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashekhe wakubwa, waimamu wa hadith, waimamu wa fiqh, tunapasha kuwajua. Anasema kwamba huyu ni min dhuriyati Ismail, katika kizazi cha Ismail. Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Ishaq na Ismail, ambao kizazi kimoja cha Ishaq, kizazi cha Ishaq ni Mayahudi ambayo tunawaona leo, na watu wengine sometime huwa wanajisi kwamba ni vizuri kuwatukana tu Mayahudi. Mayahudi ambao wanakwenda rongo ndio tunawatukana, kwa sababu Mayahudi watu wanajisi kwamba ni watu labda wametoka mbali. Hapana, Mayahudi ni kizazi cha nani? Cha Ibrahimu alayhi salatu wassalam, watoto ambao Ibrahim aliwaachia kwa mama yao kule. Nani? Nani anamjua mama yake na Ishaq ni nani? Alihama na nani? Mama yake nani? Ni Ismail. Kwa hivyo na mama yake na Ishaq ni nani? Ni Sara. Watoto waliobaki kule Baitul Maqdis ni watoto, ni kizazi kilichoendelea kuwa cha Bani Israil, ambao ni kizazi cha, ndio maana wattaqu fitnatu la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Tujitahidi kuwa kitu kimoja. Mayahudi na Waarabu ni wandugu, lakini waadui baina yao mpaka leo. Mwe mnajitahidi kuondoa albaghdha na chuki baina ya watu wa karibu. Familia ni chuki ambayo inaendelea muda mrefu sana. Kwa hivyo anasema ni katika kizazi cha Ismail, walaysa min dhurriyyati Ismail rasulan siwa, hakuna mtoto tofauti na Ishaq. Kizazi chake palitoka manabii wengi sana, lakini katika kizazi cha Ismail alipokwenda Warabuni kule alipewa khatamun nabiyyin. Yani katika kizazi cha Ismail hakuna mtume zaidi ya Muhammad alayhi salatu wassalam, hakuna mtume mwingine aliyezaliwa. Na ndio maana rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, uje kutuma mtume baadaye katika wao ambaye atakuja kufanya nini? Kuwasomea kitabu na kuwafundisha aya za Mwenyezi Mungu, wa yuzakihim wa yuallimuhum kitabu wal hikma. Rasulan ay ba'na mursal, wa rasulu huwa man uhiya ilayhi bishar' wa umira bitalimihi wal amal bihi.
Tofauti na nabii tutazungumzia kidogo. Kuna tofauti ya nabii na rasul. Rasul ni mtu ambaye alitumwa kuja, ni mtume ambaye alitumwa kuja kufundisha watu, anapewa risala maalum, anapewa kitabu na anapewa sheria zake maalum, yani rasul. Tofauti ya rasulu na nabii. Rasulu ni mtu anatumwa kwa kipindi maalum, na akitumwa anapewa sheria yake na kitabu chake na mwongozo wake, na analazimika kuambia watu wake wafate ule mwongozo wake. Ama nabii anaweza kuja na kuthibitisha na kufuata nyayo na mila za mtume rasul aliotangulia. Si lazima nabii apewe kitabu au apewe sheria mpya, na si lazima aje na mila zake na tabia zake watu ambazo watazifuata. Anakuja kufuata mila iliyotangulia. Kuna baadhi wanasema wa rasulu la yuqtaru wa nabii yuqtaru. La, hiyo sio sahihi, kwa sababu ukisoma kwenye sura al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna nafasi anasema falmaqataltumuhum, alikuwa anazungumzia wanani? Rusul. Kwa hivyo kuna mitume wameuawa. Hiyo sio tafsiri sahihi. Naam.
رسول الله رسول بمعنى مرسل، والرسول من هو من أوحى الله إليه بشرع وأمر بتبليغه والعمل به. وتقيم الصلاة أي تأتي بها قائمة تامة معتدلة. وكلمة الصلاة تشمل الفريضة والنافلة.
Naam, hapa tunakuja kwenye Qur'ani. Wale watu anasema watuqimu salati. Tumesema kuna vijana kivuta failo anaweza kuambia kwamba imemuingia sawa na kuambia Sheikh watuqimu salat na msimamishe swala. Sasa mimi nasimamisha, Mungu kasema au mtume. Tunasema kusimamisha ni kuiuisha, kuipa uhai na kuidumisha. Wa kalimatu salati tashmilu faridha wa nafila. Tunaenda kwenye Qur'aniyin. Wale watu ambao wanakuambia sisi hatukupokea mu Qur'ani kitu fulani. La, swala inapokuja inakuja nafila na inakuja pia swala za faridha, yani zile swala za faradhi kwa siku inakuja na nafila pia. Watuti ya zakat,
وتؤتي الزكاة، تؤتي بمعنى تعطي الزكاة.
tu'ti, na kutoa zaka.
والزكاة هي المال الواجب بذله لمستحقه من الأموال الزكوية تعبدا لله، وهي الذهب والفضة والماشية والخارج من الأرض وعروض التجارة.
Naam. Watuti zakat, kutoa zaka. Zaka imekuwa ni kitu manisia katika hii nchi. Yaani watu wamefanya kama zaka ni khiari ya mtu. Zaka ni wajibu katika mali ya mtu. Una pesa benki za hala alaihi alhaul, mwaka ukizunguka unalipa 2.5%. Pesa ndogo sana. Banki wanachukua 18% kwa mwaka, kwa mwezi. Mungu anakuomba 2.5% kwa mwaka. Na ndio maana nasemaga sometime watu wanapoingia kwenye viongozi, watu wanasema hawa wanapigania uongozi. La, sometime tunapasha kuwa na uongozi ili baadhi ya nguzo za Uislamu zisimame, uongozi imara. Tunapasha kuwa na uongozi wa kusanya zaka. Watu hapa wanatoa zaka kama sadaka. Tajiri anaenda anatafuta shekhe jamaa yake mwenye anakuwa anamsomea makafara kafara nyumbani kwake, shekhe, niko na kafungo kidogo, nilikuwa na zaka yangu hapa. Zaka ni baba yako wewe. Zaka ni ya Mungu. Ni kutuambia una pesa ngapi kwenye godown, una pesa ngapi kwenye hazana ya konti, una pesa ngapi kwenye biashara zako. Si tunapiga hesabu, tunajua zaka ni nini. Zaka kwa kutokana na kwamba sidhani kitu gani kimetusibu Burundi, hatuna baitul mali wallahi. Hizi nchi zote umeona zimetuzunguka zina baitul mali. Mtu mwaka ukifika unajua unapeleka pesa yako, na hizi baitul mali zina umuhimu sana. Zina fungo la watu ambao ni haki zao hawapati. Sisi yote na hisi kwa kuwa hakuna fungo la zakatul mali, hata sisi mashehe sidhani kama tunatoa zakati kwa wajibu ambao tumepasha kuutoa, kwa sababu zakati ilikuwa ni kuja nina ngapi, piga hesabu na ziende kwenye watu wangapi. Itabidi nimpe mwenye kujuana naye, binamu yangu, shangazi yangu, rafiki yangu, jamaa yangu, kwa sababu hatuna fungo maalum ili lifungo likusanye. Mimi nadhani zaka zingetolewa ukweli wa kutolewa. Haya matangazo ya kila baada ya swala mara tano kama faradhi katika swala yangepungua misikitini. Sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapakuwa tangazo tano kila swala. Watu wangekimbia msikitini, walikuwa hawana vya kutoa. Lakini palikuwa zakatul mali.
Kwa hivyo akipita mpita njia, ina masadaqatu lifuqara wa bin sabil, ile fungo la bin sabil linachukuliwa linawekwa. Walamiluna alayhi, hao watu ambao wanatoa adhana, wanafagia msikiti, wanafanya nini, wana fungo. Sisi tuko majumbani kwetu tunakula ubwabwa, wenyewe wanahangaika na usafi wa msikiti. Au walamiluna alayhi, wanaopokea watu na wanafungo, lakini kivipi? Kiholela? La. Kwa hivyo tunabidi tuwe na zaka, na zaka ni fungo maalumu, sio sadaka. Kuna tofauti ya sadaka na zaka. Amesema nini? Ni mali wajibu, ni mali ya wajibu, badlihi limustahqi, ina watu maalumu ambao wanapewa ile, sio kila mtu. Ni mali itapewa watu maalumu ambazo ni amwalu zakawiya, mali za kujitakasa. Khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum bihi wa tuzakkihim. Ni mali unatakasa mali yako, unatakasa nafsi yako, unawapa. Wa hiya dhahabu wal fidda, una dhahabu una fedha, kinyume na dhahabu ya kuvaa. Fatwa sahihi ni kwamba dhahabu mwanamke anayoitumia kwa mapambo sio ya biashara, haitolewe zaka. Pamoja na kuwa kuna tofauti ya wanazuoni, lakini maana yako ukilipia mbona haizai? Itakuja kufikia sasa ulishatoa zaka zaidi ya kile ulichoinunua. Mungu akututilia, laisa fi dini min haraj. Walmashia, ng'ombe. Kuna watu wamejifanya kwamba kama hauna mamilioni benki hautotoa. Hapana, una ng'ombe, una mbuzi, kuna kiasi wakishafika 40 unamuita shekhe, nani baba Idi, bwana mimi na ng'ombe zangu kule Maranja, nina kuku zangu kadha, nina mbuzi zangu, nina nini. Anakwenda anapiga hesabu, anaangalia kwa mujibu wa zaka anaweza kugawa, na wewe unatoa zaka zako. Naam. Kisha anasema walmashia wal kharij min al-ardh. Kuna watu wana mipunga huku wanalima mipunga, hawatoi zaka. Anaweza kuchukua maskini anawapatia tu kilo mbili mbili tatu tatu. La, hiyo ni sadaka. Kuna fungo la Allah. Mungu alikupa mvua, Mungu alikupa hikma, Mungu alikupa kapitali, Mungu alikupa mali, lazima utoe zaka. Wal kharij min al-ardh wa urudhu tijara, na ile biashara, wafanya biashara. Na ukiwa mfanya biashara lazima, katika maajabu ya zaka, ukiwa katika kutumika katika, ukitaka kujua uhalali wa zaka kwamba zaka ni kitu kingine, nawapa mfano kidogo. Nikiwa kwenye kamati ya zakat, mimi ni moja katika watu ambao Allah amewalazimisha kutoa zaka na Allah niwezeshe kuitoa. Lakini nikiwa kwenye kamati ya zaka, pakija fungo la amiluna alaihi kawa 100,000, tukigawa tuko saba, nachukua 10,000 zangu na mimi. Nasikia uhalali wa zaka. Mimi natoa zakatul mal, napasha kuitoa ije hapa. Lakini nikiwa mimi ni shekhe mojawapo ya wale wanaotoa zakatul mal, yani wanaosimamia lile fuko la zakat, kuzigawa na kuzisambaza, nina haki ya kurudi kuchukua fungo la wale la amiluna alaiha. Nasikia ni masala hasasi jiddan, kwamba wewe toa haki yao na wewe toa haki yangu. Naihitaji siihitaji, naweza nikaichukua nikampatia talib alilm, chukua inshallah, sadaqa inarudi kuwa sadaqa, lakini ni haki yangu. Je, kama ni haki yangu mimi kuchukua katika fungo langu, vipi nisiwe haki ya ule mwenye fungo lake kupewa fungo lake? Kwa hivyo katika vitu vitawaingiza motoni, zakati imo. Watu wengi wanajisi kwamba kuwa na zaka ni mamilioni. Sogeleeni mashehe hapa msikitini. Kuna vijana wetu wengi hao waenda Dubai, hapa Ruvumera, kule kwa Sioni, wana haki ya kutoa zaka. Kuna mashehe wengi alhamdulillah wamefikia kiwango cha kutoa zaka. Ni kuangalia kiwango cha zaka ni ngapi. Naam.
وتصوم رمضان أي تمسك عن المفطرات تعبدا لله تعالى من طلوع الفجر إلى غروب الشمس.
Naam, tumerudi kwa wale mashia ambazo akili zao hazina akili. Wao Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga Ramadhani ni kujizuia kufuturu min tulu'i alfajiri, jua likichomoza mpaka ghurubu shamsi, sio usiku jua likizama.
وأصل الصيام في اللغة الإمساك.
Lugha ni kujizuia, saumu ni kujizuia kawaida.
ورمضان هو الشهر المعروف ما بين شعبان وشوال.
Ndio maana Bi Maryam anasema inni nadhartu lirrahmani sawman falam ukallima alyawma insiya. Sema nimenadhiri kwamba saum ai kujizuia kusema. Naam.
وتحج البيت أي تقصد البيت لأداء النسك في وقت مخصوص تعبدا لله تعالى إن استطعت إليه سبيلا.
Hujjul Bait tumesema kwamba kuna watu wanajihisi kwamba mtu anaenda hija kujenga jina, kwenda kuonyesha kwamba ameisha kuwa na mali, ameisha kuwa tajiri. La, hija inakuwa wajibu ukiwa na kitu cha kuacha nyumbani na kwenda na kurudi. Hii ni nguzo. Kuna watu wengine wana mipesa wanakufa, unasikia kwenda kwa mhajia fulani. Wanazuoni wametofautiana kwa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa hija hakuhiji. Je, akifa na hijiwa? La, kauli sahihi haijiwe, kwa sababu hakujihijia akiwa hai. Ndio maana tunasema sio swala asisaliwe jeneza. Wengi tulikuwa najishi tu ni mabangi, mairungi huku mjini linapita, linakashifu durusu ilmia na kashifu mashehe, likifu nasikia mashehe wanapigana vichwa kwa kuwa nimeacha gari tatu, nimeacha urithi, nimeacha manyumba. Mara nyingi fatwa zinatoka tukifa maskini, lakini haji tariku swala, bilionea fulani mwenda Dubai akifa tariku swala, mashehe wanapiganaga vichwa kuswalia jeneza. Hii ni haramu, kujipendekeza tu kwa matajiri. Mtu akujisalia ngali hai, swala ya rukuu na sijida na tahiyatu na dua hakujisalia. Wewe unaenda kumsalia swala kavukavu, haina rukuu, haina sajida, haina tasbih, haina rukuu, itamfaa nini wewe? Hivi tukucheza na mtu akujitawaza mwenyewe angali hai, asugutue, ajitamusu. Unaenda kumtawaza ni mnasumbuka na nini? Litari kusalati, kueni mrago, fungeni, tupeni huko. Hii ndio haki. Awe ni babu, mjomba, shangazi, sijui mjomba wake ndio akatoa uwanja wa msikiti, sijui kamati ya msikiti, kama haswali tupeni, hafai, ni mzoga ule. Naam.
قال صدقت.
Najua nitarudishiwa vijiweni huko, mtanijibu na nyinyi. Na mimi nawaambia hapa.
قال صدقت. القائل صدقت جبريل عليه السلام وهو السائل، فكيف يقول صدقت وهو السائل؟ لأن الذي يقول صدقت للمتكلم يعني أن عنده علما سابقا علم بأن هذا الرجل أصاب، وهو محل عجب، ولهذا تعجب الصحابة كيف يسأله ويصدقه، ولكن سيأتي إن شاء الله بيان ذلك.
Ndio, na mimi sintolichelewa. Sheikh anasema watu walishangaa kwa nini anasema sadaqta wakati yeye ndio mwenye kuuliza. Kawaida mtu anapouliza anakuwa hajui. Kwa hivyo lazima uwe na elimu ya kushinda yule naye muuliza. Yaani mwalimu ndio mara nyingi ndio anasema sadaqta, na yule bwana hawamjui. Huyu mtu anasubutu aje kuja kumwambia mtume sadaqta, yeye ana elimu kuliko mtume. Tumelizungumzia, tutochelewa na itakuja bayana yake baadaye. Ndio maana masahaba walishangaa kuona kwamba vipi anauliza na anakuja kusema. Sasa hivi anaingia sharh hadhihi al-arkan al-khamsa. Aruknu al-awwal shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Wa huna mas'ala. Tumeingia kwenye tafsiri. Mas'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala nini?
وهنا مسألة: لماذا جعل هذا ركنا واحدا ولما يجعل ركنين ولم يجعل ركنين؟
Walam yuj'ala rukunain. Tunaingia kwenye mas'ala. Ndio maana nimesema kuna baadhi ya masaili tutakuwa tukiingia tunatoka nje kidogo kwa maamuma. Kwa matalib al-ilm, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah? Haya ni maneno mawili tofauti. Nakiri kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni mtume wake. Vipi hii siwe ni rukuni moja, nguzo rukuni mbili, wakati watu wanaoongelewa hapa ni wawili? Kwa maana shahadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Wal mas'ala iko hivi. Kwa nini hadha rukunani wahid wala yuj'al rukunain? Ilikuwa ukubali kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Hii ni nguzo, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia iwe ni nguzo. Naam, aljawab, jibu lake
والجواب أن الشهادة بهذين تبنى عليها صحة الأعمال
kullaha.
كلها، لأن شهادة أن لا إله إلا الله تستلزم الإخلاص، وشهادة أن محمدا رسول الله تستلزم الاتباع، وكل عمل يتقرب به إلى الله لا يقبل إلا بهذين الشرطين: الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Naam, jibu Waislam. Nadhani watu walikuwa wakijiuliza kwa nini mara nyingi tunaposema nguzo za Uislamu tunasema ni tano. Shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah inaitwa moja tu, lakini unasikia ni mbili. Kisha unasema salati, saumu, haiseme wa salati wa saumu ziwe mbili, la. Kwa nini hizi ni mbili? Ni kwa sababu hizi haziwezi kuachana. Ndio maana tunasema makafiri mashia wanapokataa kuthibitisha unabii wanasema ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammadar rasulullah wa ana aliya waliyullah. La, nawaambia hapa mmetoka kwenye dini.
Hii shahada inapasha kuwa ni moja, kwa sababu kusema Muislamu akubaliwe matendo yake katika dini yake panahitajika iltizam tama lihadhaini kalmatain, lihataini kalmatain, shahadatu an la ilaha illa Allah au lihataini jumlatain, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa maana la ilaha illa Allah huwa al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah huwa mutaba'ati rasul sallallahu alaihi wasallam, lianna kulla amali yutaqarraba ila Allah, matendo yoyote ambayo utayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima pawe shartain, pawe sharti mbili, la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo pangepatikana kwamba hii ni sharti moja, kuna mtu angekuja akafanya ikhlasu lakini asimfuate mtume. Ndio maana tunasema ukija msikitini lillahi lazima uswali kama alivyoswali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salli kama ritumuni usalli. Kwa hivyo ndio maana inakuwa ni sharti mbili, ni sharti mbili lakini zinazaa nguzo moja. Naam.
ومعنى أن تشهد أن لا إله إلا الله أي أن يعتبر الإنسان بلسانه وقلبه بأنه لا معبود حق إلا الله عز وجل. وأشهد بمعنى أقر بقلبي ناطقا بلساني، لأن الشهادة نطق وإخبار عما في القلب.
Ikhbar. Naam, simama hapa. Ni kwamba maana inakuwa kwamba shahadatu an la ilaha illa Allah maana yake ni kuzungumza al-iqrar bil qalb. Imam Shafi'i anasema huwa al-iqrar bil qalb wa nutq bil lisan wal amal bil jawarih, ndio imani na ndio la ilaha illa Allah, ni kukiri moyoni mwako. Tofauti ya sisi na unafiki ni nini? Mnafiki anakiri kwa mdomo na kwa matendo. Mnafiki anaswali sana. Wanafiki huwa wanajitolea sana, hata jihadi wanaenda wale. Wanavaa sunna kabisa, lakini mnafiki, Mungu atustiri sana. Na ndio maana jameni, ukitofautiana na mtu kidogo tofauti usimuite mnafiki. Mnafiki ni neno zito wa Islam. Mnafiki ni mtu wa kwanza. Kuna baadhi ya alamati wa unafiki, lakini unafiki wa haki ni mtu kutoamini Uislamu ndani ya moyo wake na kuamini kwa mdomo. Kwa hivyo kuwa mmetofautiana kibiashara, mmepelekeana wachumba, haimaanishi wewe mnafiki. Hajamkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam moyoni, hajamkataa la ilaha illa Allah moyoni. Tusiwe pesi kuita watu wanafiki, Sheikh. Unafiki ndio tofauti. Mnafiki yeye huwa haamini kabisa Uislamu, lakini anauamini kwa mdomo na kwa matendo. Lakini pia unaweza kujua unafiki wa mtu. Mambo akiharibika kibiashara, anaenda kupiga ramuni, mbona Sheikh Salafi mambo yake sawa sawa, lakini mimi kishika hakiendeki. Hapa kuna mkono wa binadamu. Ukikubali tu tayari na wewe umekuwa mnafiki moyoni, kwa sababu kuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tu'min bil qadar khairihi wa sharri. Naam. Kwa hivyo anasema ni kukubali kwamba kukiri na kutamka. Tofauti ya mubtadi, yani muumini muislamu wa haki anaamini fil qalb, yuntiqu bil lisan wa yutimu bil jawarih, na ana yuthbit bil arkan, anatumika na mwili wake. Munafiq anatumika yote na anayatamka lakini hayaamini. Mubtadi, mtu wa bid'a, anaamini moyoni, twende vizuri, na anatamka kwa mdomo lakini hatumiki kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafanya kivyake tu. Mtume alisema jua likizama mfuturu, yeye anakuambia usiku kuingia. Mtume aliswali mara tano, yeye anaswali mara tatu kwa siku. Mtume alifanya dawa kwa njia maalum, yeye anakuambia shira maina, umeharibu usulu. Usulu hamna hapo. Hapo ndo tunakuja kutofautiana sasa. Naam. Na muda unaisha na hivi. Naam, malizia hii.
وإذا كان الشاهد بقلبه أخرس لا يستطيع النطق فإنه يكفي إقراره بقلبه بالعين.
Naam, kama mtu ni kuna Waislamu bubu, yeye hatamke, inatosha moyo wake na matendo yake akiwa ni bubu. Naam. Ataashiria. Naam. Ishara zake ni kama kusema. Wa shahadatu bil lisan.
والشهادة باللسان لا يكفي، بدليل أن المنافقين يشهدون لله عز وجل بالوحدانية ولكنهم يشهدون بألسنتهم
Hapa ndio tunaingia kwenye magenge. Unasikia mtu shekhe, acha kumtoa katika dini. Mtu yeye mwenyewe anakubali Muislamu na wanafiki wanakubali, wanatoa shahada lakini kwa midomo. Si tutaamini Uislamu wako sasa utakuja msikitini na kuswali. Yaani kuna hata anajua kwamba akitamka shahada amenunua visa, ameongogewa visa ya maisha ya Uislamu. Hapana. Naam. Faquna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim.
ويقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم فلا ينفعهم، وهم يأتون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤكدون له أنهم يشهدون أنه رسول الله، والله يعلم إنه رسول الله، ولكنه سبحانه يشهد أن المنافقين كاذبون.
Wanafiki wanapokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanathibitisha Uislamu wao, lakini ule Uislamu hawasaidie, na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kuwa si Waislamu. La ilaha illa Allah, ay la ma'budan bihaqqin
لا إله إلا الله، أي لا معبود حق إلا الله. وتقديرنا الخبر بهذه الكلمة حق يتبين الجواب عن الإشكال التالي، وهو كيف يقال لا إله إلا الله مع أن هناك آلهة تعبد من دون الله، وقد سماها الله آلهة وسماها عابدون آلهة، عابدوها آلهة. قال الله تعالى: فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء. وقال تعالى: أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
min dunina.
وقال تعالى: ولا تدع مع الله إلها آخر.
Tayib, hii mada tulikuwa tumezungumzia kwamba neno bihaqqin imekuja, mtu akisema la ilaha illa Allah, vipi utasema kwamba la ilaha wakati kuna waungu ambao wanaabudiwa? Lakini tumesema la ilaha bihaqqin ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqdiru al-khabar la ilaha.
وتقدير الخبر لا إله في لا إله إلا الله نقول هذه الآلهة التي تعبد من دون الله هي آلهة لكنها باطلة، ليست آلهة حقيقة حقا، وليس لها حق الألوهية من شيء. ويدل لذلك قول الله عز وجل: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Naam, watu wanaabudu waungu wapo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika bi anna Allah huwa al-haq, Mungu ndio wa kweli, wa nama yaabuduna min duni huwa al-batil, lakini wale wanaoabudiwa kinyume na Allah ni batil, huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyu al-kabir, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko na kila kitu. Fa idha jaa mushrik ايش
فإذا جاء مشرك إلى تمثال يعبده بأن يركع له ويسجد وينتحب ويخشع وربما يغمي عليه، فعبادته باطلة ومعبوده باطل أيضا.
timthali yaabuduhu. Naam, anasema kuna baadhi ya masanamu katika maajabu tuliyopitia katika maisha yetu. Mimi nishagaona ibada ya ng'ombe, nishagaona ibada ya mtu kule Maindia, mtu anaabudu ng'ombe kabisa, huyu huyu ng'ombe huyu. Kule watu wanapigania mkojo wa ng'ombe, wanakunywa kinyesi cha ng'ombe, wanakula, wanakwambia ni Mungu. Akili zao zimewatuma hivyo, akili zao zinawatuma hivyo kiasi ya kwamba mnajua kila adhahi na imani hivi adhahi zinakuja, hapatakosa Waislamu 1000 watakufa India kwa ajili ya kuchinja ng'ombe siku za adhahi. Kila mwaka watu wanauawa, akili zao ziwatuma hivyo. Hawa waungu wote ni batil. Nimeshaona ibada India, kuna baadhi ya kabila mwanamke anamwabudu uchi wa mwanaume na mwanaume anaabudu uchi wa mwanamke, ndio Mungu. Anakuambia hapa ndio panatoka watoto, ndio kwenye poromo ya kuumba binadamu, Mungu yuko hapa. Watu akili zao zinawatuma hivyo. Wallahi nawaambiaga hakuna neema katika maisha ya binadamu hapa duniani kama kupewa Uislamu. Akbar neema alladhi an'ama Allah subhanahu wa ta'ala bihi huwa alislam. Na baada ya kuwa Muislamu, akbar neema kuwa sahibu sunna, kujua sunna, kujua bid'a na sunna, kuwa mtu wa sunna katika dini. Naam.
إلا الله، الله علم على الرب عز وجل لا يسمى به غيره، وهو أصل أسماء الله عز وجل، ولهذا تأتي الأسماء تابعة له ولا يأتي تابعا للأسماء إلا في آية واحدة.
Naam, anasema neno Allah ni ismul jalal, ndio jina kubwa na Na katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na majina yote ya Allah yanakuja kulifuata hili, hili halifuati majina mengine. Naam. Wa huwa qawlu ta'ala.
ولا وهي قول الله تعالى إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Naam, wa huwa qawlu ta'ala. Ndani ya Qur'ani al-Karim hili jina huwa linatangulia asma zote. Kinyume na hapa mQur'an, ndipo kwenye hii aya ilikuja ila siratil aziz al-hamidillah, lakini kwa kuwa pia ni aya mpya imeanza, ni kama imeanza bwa, sio lazima ufanye atfu kwamba Allahu ni atfu ala hamid. Inaweza kuwa ni aya kujitegemea pia, licha ya kuwa Sheikh alitolea kama mfano, lakini aya kawaida iliisha ila siratil aziz al-hamid, aya imeisha. Kwa hivyo Allah pia ilikuja, lakini kwenye maana Sheikh aliashiria kwa kuwa ilikuja kama atfu ya Aziz al-Hamid. Naam.
لكن لفظ الاسم الكريم هنا بدل من العزيز وليست صفة، لأن جميع الأسماء إنما تكون تابعة لهذا الاسم العزيز.
Ndiyo, anasema ukiona kwenye maana unaweza kujihisi kwamba Allahu, Sheikh alibainisha ni kwa sijasilama nani, kwamba mimi nilikuwa nasema kwamba hii sio sifa ya hii Hamid al-Aziz, ni jina linajitegemea kwa sababu jina kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majina yote tunayosikia Al-Aziz, Al-Hakim, Al-Ghafur, yote ni tabia ya Ismu al-Jalal ambalo ni Allah. Na ndio maana tukijitahidi kuliwafundisha hata wa manaswara walijue, kumwambia Mungu na nini, waungu ni wengi. Mwambie insha Allah, mwambie Allah kuongoze, mwambie Allah atatukutanisha, mwambie Allah akipenda. Walizoee na wenyewe wanaanza kulizoea siku hizo, wakwambia ala, itakuja tu, kuna siku atanyosha, itakuja kwa ala, itakuja Allah baadaye kidogo kidogo. Nadhani muda umeisha insha Allah. Kama nilivyosema, hii hadith leo imekuwa kama muhadhara, lakini hapa tunaingia sasa kwenye masail ilmia. Itaendelea nadhani durusu kama mbili au tatu, au nitajitahidi kwa kuwa darasa ya kufuata itakuwa haina mukaddimati nyingi, ni kuendelea. Hii hadithi ni moja ya hadithi na imani, ukiisoma kwa tafsiri yake, kwa ilmu yake, kwa vipengele vyake, kwa bima yustafadu min alhadith, kwa faida zake hii hadithi, hata usisome hizi hadithi zinazobaki, kwa sababu tutaimaliza, tumezipitia zote. Itakuwa kama yani kama tunazirepetia tu. Tafsiri ya hii hadithi yenyewe ni Madarul Islam, tutakwenda kuimaliza hizi 38 za kubaki zote tulishazipitia. Mfano inazungumzia innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Yale tuliyozungumzia mwanzo yanafanana na huku, ni maswali ya ikhlas, ni maswali ya mutabaa. Kwa hivyo tuishie hapa na hizi inshallah, muda umekwenda. Kunapokea maswali matatu manne, tunaswali mpaka saa 2. Naam, tafadhali. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.